Habari mtazamaji wa Choice Sports TV, karibu sana. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetangaza mabadiliko ya utoaji wa tuzo za TFF ambazo zimebadilishiwa mfumo na ratiba ya utokaji wake. Taarifa kutoka TFF inasomeka kama ifuatavyo. Tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF sasa zitakuwa zikifanyika wakati wa michezo ya ngao ya jamii. Lengo la mabadiliko ya hafla hizo za kuwatuza wachezaji bora wa msimu ni kufanya maboresho ya kulifanya tukio kuwa bora zaidi, kukizi malengo na mahitaji yake. Kwa mabadiliko hayo, hafla ya tuzo za TFF kwa msimu wa mwaka 2023-2024 itafanyika wakati wa michezo ya ngao ya jamii kufungua msimu wa mwaka 2024-2025. Tuzo za TFF ni tukio la kuzawadia wanamichezo waliofanya vizuri katika mashindano yanayoandaliwa na TFF au bodi ya ligi na matukio mengine rasmi yenye kuambatana na mpira wa miguu hapa nchini. Mwisho wa taarifa kutoka TFF ambayo imetolewa na ofisa habari wa mawasiliano Clifford Mario Ndimbo Mei 29 mwaka 2024. Hizo ni kuhusiana na tuzo. Ratiba yake sasa ni tofauti na misimu mingine ambayo zilikuwa zikitoka baada ya mashindano kumalizika, zinapangiwa tarehe rasmi ya kutolewa, lakini sasa ni wakati wa michuano ya ngao ya jamii. Je, unamwona nani akiwa anachukua tuzo ya mchezaji bora? Nani ambaye atachukua tuzo nyinginezo? Mchezaji chipukizi, kiungo bora, beki bora, golikipa bora na wengine wengine. Na vipi kuhusiana na tukio hili, mabadiliko yake, unaona liko sawa tuzo zifanyike kwenye michuano hiyo ya ngao ya jamii? Komenti yako acha hapo chini. Ni Choice Sports TV.